حملته أمه آمنة فلم تجد لحمله ألما ولا ثقلا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله إلا الله أفني بها عمري، لا إله إلا الله يغفر بها ذنبي، لا إله إلا الله أخلو بها وحدي، لا إله إلا الله ألقى بها ربي. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، بعث للتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. والله ما خلق الإله ولا برى بشرا يرى كمحمد بين الورى. يا سيد العقلاء ويا خير الورى، ويا من أتيت إلى الحياة مبشرا، وبعثت بالقرآن فينا هاديا، وطلعت في الأكوان بدرا نيرا. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا Muhammad طب القلوب ودوائها، وعافية الأبدان وشفائها، ونور الأبصار وضيائها، وقوت الأرواح وغذائها، صلاة دائما مستمرا إلى يوم نلقاه. Awali ya yote nitangulize shukurani za dhati kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini sala na salamu zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini wakazi wote wa Kwerushega na hata kina mama waliohudhuria wote, wallahi tunashukuru kwa husni istiqbali yenu, mapokezi yenu mazuri. Mmeacha mambo yenu, nyakati zenu, mmekuja kuungana nasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hili akufungulieni riziki zenu, lakini pia waliokuwa wagonjwa wapoe, waliokuwa na madeni walipe, na Mwenyezi Mungu atupe urefu wa umri. Niko na Mwalimu Dimoso, tutajitahidi nisizungumze kifupi, lakini pia sio kirefu. Wale ambao watamsikia Mwalimu Dimoso naye vile vile akizungumza inshallah. Lakini wazee wote waliokuwa nyuma yangu wakiongozwa na Ustadh Rauf na waandalizi wote wa shughuli hii, wallahi wote tunawashukuru na tunawaombea Mungu, Mungu awape badala. Amin, amina ya rabbal alamin. Tupo katika maulidi ya Mtume Muhammad, na tayari Mtume ashasifiwa katika barzanji, katika usomaji, lakini pia mkitizama pale katika mimbari ndogo pale katikati kabisa yuko mamangu mzazi. Nichukue fursa hii kutekeleza maagizo ya Allah akisema, anishkurli waliwalidaika, nishukuru mimi mun'imil awwal nilokuumba, thumma mun'iman, kisha washukuru wazazi wako wawili. Basi naye namshukuru kulea mimba yake mpaka nikazaliwa, akanikuza kwa mapenzi mpaka leo nasimama hapa. Na yule ambaye hakumshukuru mzazi wake, basi kwa hili akumbuke shukurani ya kimaneno, lakini shukurani pia ya kivitendo.
Kwa ajili hiyo sasa basi, naomba nizungumzie tarbia, nizungumzie malezi, nizungumzie malezi ya watoto, kwa sababu mbele yangu kuna kina mama. Yaani natoka Dar es Salaam mpaka hapa, nafikiria meseji gani itakuwa kombaini na nyinyi. Nizungumzie malezi. Yule mama yule amenilea mimi, na nyie kina mama pia mmelea watoto. Ukisikia maana ya malezi, tarbia, nini malezi? Maana ya malezi ni mapenzi. Maana ya malezi ni mapenzi, kwamba yule unayemlea unataka awe kama wewe mara mbili yake. Kwa hiyo ukimsikia mtu anakulea, ina maana ana mapenzi, anakutakia kheri. Na sidhani kwamba kuna mzazi yoyote anamtakia mtoto wake mabaya. Lakini taratibu na sheria zinatuonesha wazazi ni wawili, baba pamoja na mama, lakini mlezi mkuu kitaratibu ni baba. Baba yeye ana 80% ya malezi mazuri kwa mtoto, wakati mama yeye ana 18% tu. Kina mama, kina baba, tuwavumilie. Kama mnataka watoto wenu wawe walimu, kama mnataka watoto wenu wakuwe na furaha, tuvumiliane sana ndani ya ndoa, kwa sababu mtoto yoyote atakayelelewa bila ya baba, itokee tu msaada wa Allah, hata awe mzee wa miaka 80 baadaye atakuwa na matatizo ya kisaikolojia, atakuwa hayuko sawa, atakuwa mwenye kuzubaa kwa sababu alikosa malezi ya baba. Ndio maana hata kumbatizi la baba kwa mtoto lina vitamini nyingi kuliko hata kumbatizi la mama. Baba anatoa vitamini kwenye kifua cha mtoto. Leo ukiwa katika uwanja huu, na kuomba unisikilize sana, na nukta hizi kadhaa kadhaa uondoke nazo, tutarekebisha mambo mengi sana. Kila mmoja anamtakia mtoto wake kheri, lakini baadaye inakuwa kinyume, mtoto anakuwa mjeuri, anakuwa hasikii. Kila mwenye kukosea njia lazima apotee. Kwa hiyo leo maulidi ya Mtume Muhammad pamoja na mapenzi, pamoja na malezi, malezi kwa watoto. Ustadh Rauf, ya lal asaf, baba wengi hawana muda na watoto. Baba wengi hatulei watoto. Mlezi wa mtoto ni baba na wala si mama. Sheria ya dini inatuelekeza, inasema ndama, mbuzi, mnyama, ndege akifiliwa na mama yake basi huwa yatima, lakini binadamu akifiliwa na mama yake si yatima, ila akifiliwa na baba yake ni yatima. Mtume Muhammad
Sallallahu alaihi wasallam.
aliitwa yatima, lakini aliishi na mamake mpaka miaka 6. Imamu Shafi aliitwa yatima, lakini pia aliishi na mamake muda mrefu. Hata Imamu Ibn Kathiri aliitwa yatima kwa sababu alikuwa na mama, baba hana. Na Sheikh Othman Michael vile vile aliitwa yatima kwa sababu ni mtoto wa single mother yule pale. Mna bahati mliopata baba. Mimi toka nazaliwa sijawahi kuita baba. Hata leo ukiniambia fulani muite baba, sijazoea. Lakini tunao wenzetu tumesoma nao, wamezaa, wamejukuu, bado wanaita baba. Mmoja Kati ya wake zangu nimekuja nao pale wawili, anampenda sana babake, na ukiongea story story za baba mara analia, na babake hajafa kwa haraka, muda mrefu katumia, lakini mpaka leo akifika kwao atakaende ziara akamzuru babake, haitoshi bado analia. Na mara moja moja tukiamka utamkuta ana huzuni, vipi? Nimemuota babangu analia. Ameishi na babake, amenyonya vya kutosha, lakini bado anamkumbuka babake. Vipi sisi ambao hatujawahi kuita baba, lakini hatujali? Kuna watu wengine wana baba zao, lakini ni sawa na mayatima kwa design ya wababa waliowapata. Lakini pia wako baadhi ya kina mama sawa, Jenereta lile chukua jenereta chap chap, chukua mtu basi. Sasa hawasikii kule umeme, ilitakiwa ile iwe ishasogezwa mapema jenereta. Sasa Nasoro iko wapi? Nasoro ana idea ya umeme, azime umeme wa TANESCO. Basi baba akamwambia mwanawe barabara, baba bora sifa zake ni hizi, ni yule ambaye anasimamia familia yake kuhudumia. Baba bora ni yule ambaye ana discipline, anaikanya familia yake. Baba bora ni yule ambaye anafuatilia watoto wake kila kitu. Hizo ndio sifa za baba bora. Ukizifanya hizi, baadaye utakuwa baba bora. Yule mtoto akasema, basi inshallah nikiwa mkubwa nitakuwa kama mama ili niwe baba bora. Baba akamwambia, usiseme eti utakuwa kama mama, sema uwe kama mimi baba yako. Akamwambia hapana, so haya yote ulionieleza sijawahi kuyaona kwa baba, yote nimeyaona kwa mama. Mama ndo anatusimamia kila kitu, mama ndo anatuvisha, mama ndo anatulisha, mama ndo anatudiscipline. Mama hata kwenda chuo ndo anasimama na Ustadhi Rauf, anafika kule, mtoto amefika, lakini we baba sijaona haya. Ndio maana nikasema kuna mtu amekosa baba na mwingine ana baba, lakini wote draw. Kina baba, katika malezi yenu epukeni malezi ya aina nne. Malezi ya aina nne hayafai kwa kina baba. Malezi ya mwanzo, malezi ya kimabavu, ukali uliopitiliza, ukatili dhidi ya watoto. Lazima tuwe na rahma sisi na watoto. Zamani alikuwepo dada mmoja katika counseling, akaja kusema, Sheikh Othman, wallahi mimi simpendi kabisa babangu. Wewe humpendi baba, wenzio tunatafuta baba. Asema mimi simpendi, na siku akifa yule mzee nikamdakiza, utakuwa huli? Ambia sio kulia, kuzika siendi, na ninamwombea laana mtoto wa kike huyo. Nikamwambia kulikoni? Asema babangu aliishi na sisi vibaya sana, aliishi kimabavu na ukatili. La mwanzo alikuwa akimpiga mamangu mbele ya uso wangu, ili nikosa. Wanawachuoni wamelikemea vikali, wanasema mtoto hata akiwa na umri wa miaka 2 ukimpiga mamake mbele yake, huyu mtoto atakuwa na kilema cha akili, hasahau ili tukio mpaka anaingia kaburini. Mke hakanywi mbele za watu abadan. Mtume ili kakataza.
Mkeo una haki ya kumkanya, akikosea muite, njoo mama fulani. Na hata ile kumuita sio kwa action, njoo mpaka watu wajue kuna jambo. Angalia, mtu mmoja alikuwa kwenye mhadhara kama hivi, akazungumza, akakaribisha watu wachangie mada. Mmoja alipofika pale akasema, mabwana, mimi wallahi mimi ni mtu wa peponi, natoa sadaka, na kwenda Maka kuhiji, na kwenda hivi, na kama mimi nitakwenda motoni, basi atakayenitia motoni ni mke wangu. Na mke mwenyewe alikuwa pale pale. Huyu mke kisirani huyu, nikienda kuswali tu, wewe unaenda wapi? Wala hujaenda msikiti. Huyu ana yule mwanamke kashindwa pale pale, asema aha, kama umemwaga mboga, ngoja na mimi nimwage ugali hapo hapo. Usimkanye mbele za watu. Akasema akawa anampiga mamangu mbele yangu, mama akamwaga machozi. Watoto wakiona machozi ya mama, zile huzuni za mama zinahama kutoka kwa mama zinaingia kwa watoto. Ndio maana watoto wengi hawana mapenzi na baba yao kabisa. Yule mke wangu yule pale anampenda baba yake, na uhakika hajawahi kuyafanya hayo kina baba. Asema yule mzee akavuka mpaka akasema, hata huyu mtoto si damu yangu umenibambikia, na wallahi nitamuua huyu mtoto. Akasema kuanzia leo usimpe chakula changu, asile mpaka afe. Mama ni mama hata kama hana maana. Huu usemi huu niliuona kwenye kanga zamani ya mama yangu yule pale. Alikuwa na kanga yake akiandika, mama ni mama hata kama hana maana. Mama akaambia mtoto wake Mwajuma, baba yako kakataza usile, na nikikulisha atakuja kuniua. Sisi tunafuga mbwa, mimi nitakuwa nakuwekea chakula mwanangu. Kakukana babako, utaenda kula na mbwa pale. Damu yake kanizaa, ananikatili, basi nilikuwa yake kwa kula na mbwa. Mama ambia Fatuma, mbwa anamaliza, nenda kale na mbwa. Huyu ni baba alonizaa. Tena akirudi, mbona hajafa? Kala wapi? Labda kwa majirani mme wangu nilikuwa. Asema simpendi babangu, namchukia, siku akifa siwezi kwenda katika kaburi lake. Ni baba wa sampuli gani wewe? Watoto ni zahara, watoto ni maua, hamutizami. Watu wanamaliza waganga, wanatafuta riziki ya watoto. Watu wanaenda mbio waruzukiwe watoto. Mnawajua watoto, ukijua watoto wanaumia na malezi mabaya ya wazee. Ndio maana hawa ni watoto hawajui jambo, lakini wameacha kelele kwa sababu wanazungumzwa watoto. Nisikilizeni nizungumze watoto. Kina baba ndio walezi, kina mama nisikilizeni hapa. Umri wa kumlea mtoto unaanza miaka mingapi? Inaanzia miaka 0 mpaka miaka 4. Hii miaka 0 mpaka miaka 4, wazee wenzangu, wazazi wenzangu, sio nami nina watoto, huu ni umri wa utambulisho kwa mtoto. Ukitaka kujua mtoto anaanza kulelewa lini, kuanzia miaka 0 mpaka miaka 4. Hichi ni kipindi cha utambulisho kwa mtoto. Kipindi hichi kila sauti atakayoisikia, kila picha atakayoiona, ndo maisha atakayokuja kuishi baadaye. Ni kipindi muhimu, na wazazi wengi wameghafilika na kipindi hichi, mpaka ashiakumsi matusi, baba na mama wanaenda kukutana tendo la ndoa, kisa eti mtoto. Tena usikia mwanamke asema, alikuwa na baba yake, mtoto vipi? Si mdogo, hajui kitu. Kakwambia nani? Haelewi kitu, haimaanishi hakiingii kitu kwake, ili limekatazwa. Kwanza kuna athari kwa mtoto. Kuna baadhi ya watoto utamkuta akikua kazubaa, kashangaa, wewe vipi? Mwisho mimi naona nimezaliwa hivi. Hajazaliwa hivi. Hakuna mtu aliozaliwa hivi. Kuna athari zinapatikana hapa. Mtoto huyu anatambulishwa nini?
Ndio maana Mtume Muhammad akasema la mwanzo, kwa sababu mtoto anaanza kusikia kabla ya kuona, atambulishwe azmatillah, aadhimiwe. Kisha akishaadhimiwa akimiwe, aambiwe mwanangu, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Unakimiwa majukumu, sauti hii inakutambulisha uje kutenda ibada. Kisha baada ya hapo, baba inatakiwa amchukue mtoto haraka sana, amweke kifuani mwake. Yaani mtoto anaanza kunyonya kwa baba kabla ya mama, kwa sababu kile kifua cha baba, baba ana madini. Mtoto wa kike pole huwa akioga akajishika kifua chake kitakuwa vile vile, lakini mkono wa mwanaume ukianza kumgusagusa yanafunguka, kinafunguka kifua chake. Wale wazazi wanaojua kulea mwambie, wewe mtoto, wewe ushakuwa mkubwa, mbona hichi kifua hakiendani na wewe? Ushaanza kushikwa shikwa. Mkono wa mwanaume una madini, kifua chake kina madini. Inatakiwa mzazi wa kiume kwa siku ambebe mtoto wake mara mbili, amweke kifuani mtoto anyonye, apate kapasiti nzuri, vitamini ziingie katika kichwa chake. Leo mume wako wewe umezaa, hata kumbeba mtoto wala hashughuliki wala hajui. Hawa watoto hawa ni mayatima tu kama tulivyokuwa sisi. Mtoto ametambulishwa nini? Miaka 0 mpaka miaka 4. Hichi ni kipindi cha utambulisho dhidi ya mtoto. Kipindi hichi mtoto hajui kukosoa, chochote atakacholetewa atakubaliana nacho. Kwa hiyo miaka 0 ilinde sana hapa kwa mtoto. Lakini jengine, huyu mtoto ili tumlee vizuri, akishazaliwa anza kusema huyu mtoto si mali yako. Nasikilizeni, baba mtoto si mali yako, mama mtoto si mali yako, mtoto si wako peke yako. Ukishaanza tu kujimilikisha, huyu mtoto ni mali yangu, wanawachuoni wasema kuna malezi mawili yatazaliwa hapo. Inawezekana ukaanza kumlea kiukatili. Sasa si simu yangu natumia ninavyotaka, gari yangu naendesha ninavyotaka, mtoto wangu napiga ninavyotaka, wala usinipangie. Utamlea vibaya. Nchi kama Marekani wanaandika namba ukutani, wanaambia mtoto akikufinya tu huyu tupigie sisi, tunakuja kumshughulikia. Unanyang'anywa mtoto. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hasira za mke wake, hasira za biashara, anampiga mtoto mpaka ataka kuua. Mimi katika umri wangu nilishawahi kushuhudia katika watu tuliokuwa nao, binti alipigwa na babake kavimba uso mzima, wala si kukanya kule. Kwa hiyo hichi kitendo cha kusema wangu, ili ni kosa. Upande wa pili, ile kusema ni mali yangu, inawezekana pia ukamdekeza, ukamfanya lele mama, ukamharibia maisha yake, kila kitu. E bwana, mtoto ataharibikiwa, mwache, ni wangu, atakula nguvu zangu, mwache, simwachezee, mwache hivi. Huyu mtoto anakuwa lele mama, anaharibika kabisa. Matokeo ni baadaye. Kwenye ndoa kuna wanawake kwa sababu wamelelewa vibaya wanatusumbua. Kuna baadhi ya watoto wamenyanyaswa nyumbani, baada ya ule unyanyaso, kwa sababu mzazi alisema hiki ni changu, basi kila kukua anatamani siku moja atoke hapo nyumbani, niolewe, niondoke, nikipata maisha naondoka. Na wallahi kama atapata maisha akaenda South Africa, anakaa miaka 10 hapigi simu, kazima simu, harudi. Unamaliza waganga washamroga mwanangu, harudi nyumbani. Hapa hakuwa na malezi mazuri, kaondoka juu. Yule mama yule hakulea hivyo, namshukuru. Ndio maana kila saa na mimi tena sio kurudi, nimemchukua na kaa naye. Angefanya hivyo basi ingekuwa anateseka. Na wengi tuna watoto wamepotelea mjini wala hawatukumbuki. Tumeelewana vizuri, inna fi'la raddu fi'l, kila action ina reaction kwa haraka sana, hasa kwa mtoto. Lakini pia kuna wengine, watoto wengine wamedekezwa sana na wazazi, mpaka mtoto kukaa pale nyumbani anakimisi kile chumba chake kuliko chochote. Hata akiolewa mtoto huyu Ameolewa kimwili, lakini hisia zake na maisha yako nyumbani kwao. Kila kinachojiri anapiga simu nyumbani. Leo kaingia kanuna, mama mkwe kaja kanisema hivi, mpaka kila siku kule uadui. Wewe mambo ya nyumbani unapeleka kwenu ya nini? Kalelewa hivyo. Kwa hiyo kitu kidogo tu, naona mama kaniambia nirudi, naona mama nifanye hivi. Malezi haya, malezi mabaya sana haya. Naomba nihame ili nimwachie Dimoso. Tutoke miaka 0 mpaka miaka 4, tuhame tena, tutoke miaka 4 mpaka miaka 13. Hii miaka 4 mpaka 13 sote hapa, maisha mtu atakaopitikia pitishia hapa katikati ndo maisha atakaokuja kuishi baadaye kabisa. Malezi ya watoto yanahitaji ilmu. Hata kumlea mtoto wa kike na kumlea mtoto wa kiume kuna tofauti ya malezi, hawafanani. Mtoto wa kike mfano katika malezi yake, vile unavyomsumbua sumbua ndo anapenda, ndo mapenzi kwake. Swaiba, njoo, ushaenda chuo mwanangu, umeshachukua daftari, hebu nione, hebu njoo twende kwanza kidogo pale, hebu njoo, hebu nikune mwanangu hapa. Mtoto wa kike hiki ndo anapenda. Mtoto wa kiume hapendi kusumbuliwa. Njoo kaniletee remote, njoo nenda kamwambie ananuna. Unaenda wapi? Chuo. Umeshachukua? Nimechukua ndio. Labda hunielewi. Hao watoto wakiwa watu wazima baadaye, mke na mume, mwanamke huwa anapenda kusumbuliwa, mwanaume hapendi kusumbuliwa. Utamkuta mwanamke anaanza kukupigia simu, wewe upo kazini, trrr. Kuna nini tena? Halo, niambie. Nilikuwa nasema ushafika kazini, piga simu za maana basi, mimi najua kuna matatizo. Unakaa kidogo, unasikia simu inaingia, ngoja wife, wife, wife. Halo, niambie. Anakuuliza ushakula mme wangu? Wewe una matatizo, mtu mzima niulizwe kula tena. Lakini njoo upande wake, anakupigia simu, mume wangu, hata uniulizi nimekula. Angalia unavyohamaki. Wewe una akili wewe? Nikupe hela chakula afu nikuulize umekula, na usile, na usile. Yaani maumbile yalivyo, yaani maumbile ya mume na mke ni tofauti. Hata mwanaume, nyie si ni wanaume, haya mnayoyasema wale wanayapata vizuri kuliko nyie, kwa sababu mwanaume kaumbiwa upinzani, lakini mwanamke kaumbiwa kushirikiana. Nasema kitu kimoja, nageuka hivi, kina mama na kina baba wengi ni wapi? Umenielewa vizuri eh? Wanawake maumbile yao ili uwalee vizuri, wameumbwa kushirikiana, hawezi kufanya jambo peke yake. Na usimwambie mtoto wa kike fanya mambo yako peke yako, jisomee peke yako, hawajaumbwa hivyo. Ndio maana wakiitwa kwenye vilinge vya wahadhiri wamejaa, wakiitwa kwenye maulidi wamejaa, wakiwa kwenye misiba wamejaa. Wanapenda kushirikiana, hawafanyi jambo peke yake. Mkeo, binti yako akifika miaka 15 sio mtoto wake tena, shoga yake. Wanataka kushirikiana, wanakaa kule jikoni, wanaanza kukusema we baba. Lazima washirikiane. Lakini wanaume wameumbwa kushindana, wanaushindani kina baba. Yaani ndio tumeumbwa hivyo, mwanaume umpeleki peleki mbishi. Kwa hiyo hata ukianza kuzungumzia maisha ya kupata utajiri, kwanza akili ya mwanaume inasafiri, yeye mwenyewe kwanza ana kitu gani kwanza. Mwanaume inasafiri, yeye mwenyewe hajaacha. Yaani ndio tumeumbwa hivyo. Na mwanaume vile vile, ndio maana hata mwanaume ndani ya ndoa akikosana na mkewe, kosa kakosea yeye, kwa sababu tumeumbwa ushindani, ni vigumu sana kuomba msamaha. Au mnasemaje? Ambia hata kama, lakini na wewe si mjeuri bwana. Haombi. Na hata haya ninayozungumza, akili ya mwanaume inasafiri. Mbona hata mimi naweza kuongea kama vile wewe unashindwa kuongea vile? Njoo useme uone mziki wake. Yaani ndio Mungu katuumba hivi. Sasa mabwana, kuhusiana na athari inayopatikana kwa watoto miaka 4 mpaka 13, maisha mtoto atakaopitia hapa kati ndo maisha atakuja kuishi baadaye.
Tumewaona baadhi ya watu fulani wana tabia fulani fulani utu uzimani, lakini ukichunguza asilia yake udogoni. Waswahili wanasema ukitaka kuharibu utu uzima wa mtu, chezea ule utoto wake. Wengi tumechezewa. Juzi niliona klipu moja mbaya sana, lakini pia ishawahi kupita klipu kama hiyo. Mtoto wa kike alikuwa amemweka mtoto mchanga mapajani mwake, mtoto wa bosi wake, mtoto mdogo, kisha akawa anambamiza ukutani, kambana na magoti, anampeleka ukutani. Angalia ukatili, anambamiza mtoto mchanga, boom, kichwa chake, anaambia mamako hataacha kunitukana. Anambamiza upande wa pili, uso wake na ukuta, puu, mamako hataacha kunitukana, atanilipa pesa zangu. Kaona haitoshi dada yule, akapanda juu ya sofa, akamweka mtoto chini, akaluka na uzito wake, kamlukia mtoto tumboni. Mauaji! Unyama gani huu? Kilichomfikisha hapo ujue ni nini? Mara nyingine ye mwenyewe ashawahi kupelekwa maisha ya kikatili. Ukimwona mtoto wako ana miaka 4, ana miaka 13, sio kipindi kila mtu unampa kumlelea mtoto wako, hapana. Shangazi yake anamtaka, kwanza mtizame shangazi ana malezi gani, sijui nani yake anamtaka, mtizame yeye analeaje watoto ili watoto wasalimike. Hichi ni kipindi muhimu sana. Siku moja nilikuwa Kenya, nilishawahi kwenda Kenya Mombasa. Kuna redio yao moja inaitwa Redio Rahma. Nishawahi kuzungumzia malezi. Wakati namaliza mada yangu, basi mtu mmoja akanitembelea, kijana wa Kiarabu, na wala si mtuhumu wallahi. Akaniambia, ustadhi, unaniona? Nikamwambia nakuona. Mimi nishakwenda Umra, alafu nimeoa, alafu nina watoto na ninampenda mke wangu, lakini ustadhi, ile athari ya miaka 4 mpaka 13 wallahi imenipata. Maneno yote mniongelea mimi, unavyoniona hapa nimeenda Maka kwa Mtume Muhammad, lakini nina tabia za kishoga ustadhi, na wapenda wanaume wenzangu na mimi nina mke. Nikamwambia kwa nini? Ambia ndani ya miaka 4 mpaka 13 hapa katikati, wakati naenda darasani ustadhi alikuwa akinichezea, nimeharibika tayari. Hichi ni kipindi muhimu sana, ni kipindi cha msingi sana wazazi kuwatizama watoto. Hawaachiwi achiwi hivi watoto. Baba wa leo, chukua mambo matano tu nikae zangu. Haya mambo kila mmoja akamlee kwayo mtoto. Mambo matano tu. Jambo la kwanza, ikiwa baba wewe ndo mlezi, jamani, namtaja baba, kina mama, wallahi sikunyang'anyeni ulezi, lakini mtoto anamwamini baba mara 10 kuliko mama. Mama kila siku anaishi na mtoto, mtoto wake wa kiume, mama taka nikakojoe, utasikia nenda simama pale kakojoe mwanangu. Fatuma anakuja, mama nataka nikakojoe, chuchumaa pale mwanangu, njoo nikupe ziwa unyonye. Pamoja na yote, ndege ikipita utasikia ndege ya nani? Haya mama. Au gari ikipita gari ya nani? Hamjaamini bado. Hata mara nyingine mama yuko jikoni, moto umezuka, Mungu wangu, mtoto wa watu. Mtoto wa nani? Wa baba. Mtoto akipanda hapo juu hapo, mtu akipita tu, jishushe nkudake, haruki. Lakini akiwa baba yake, ukishangaa ashafika chini, ukishangaa ashafika chini. Mtoto mmoja anamuuliza baba yake, baba, eti Ustadhi Raufu anatumia majini? Anasubiri comment ya baba. Baba akisema yeye ana majini yule, huyu mtoto humtoi katika itikadi kabisa. Ndio maana nafasi ya baba wanasema ikiwezekana wewe usimkanye mtoto vile anavyokuamini mtoto, usimuoneshe ubaya. Wazazi wengi tumeonesha ubaya kwa watoto mpaka anaonekana hatorithi huyu, mpaka inaonekana huyu baba kaelemea huku. Athari anayoipata mtoto, wanasema mtoto ukimpiga wewe baba, kwa vile anavyokuamini na kukubali, anaweza akafa hapo hapo, ila usimpige wewe, wewe mtafute mwenzio wa kukukanyia yule mtoto. Mwambie Ustadh Raufu, nakuletea mwanangu, akikosea mnyoshe.
Ustadhi anampiga, atakuja kushtaki, baba, leo ustadhi alivyonipiga. Wewe unakuwa pamoja naye. Ah, upigaji huu si upigaji, kama kapiga ng'ombe watatuulia watoto. Pole mwanangu, nitaenda kuongea naye. Alafu huku nyuma unamng'onga, safi sana, umenyoshwa sana. Umeelewa vizuri eh? Mambo 10, nikupe mambo matano. Mlee mtoto wako awe na furaha, alete mtu mzima baadaye mwenye furaha. La mwanzo, kina baba, kila baba kwa siku ajitahidi amkumbatie mtoto wake mara mbili. Yaani hii ni kima cha chini. Ukimwona mtoto anakukimbilia au simwache, mshike, mbebe, mweke kifuani mpaka avute zile vitamini. Mbebe mtoto tena, huku kumbeba na kumkumbatia kuendelee mpaka afikie miaka 12. Hili jambo la kwanza. Jambo la pili, baba, unalotakiwa kufanya kwa mtoto ili akuwe na furaha, mpe uhuru wa kucheza, mpe nafasi ya kucheza. Michezo kwa mtoto inaongeza akili. Mnunulie na vitu vya kucheza, japokuwa unafuatilia pia anacheza nini. Ni wewe baba. Jambo la tatu, jali chakula chake na usingizi wake. Chakula kwa mtoto ni tiba, isiwe miida basi tumempa uhuru wa kucheza ndo aangalie TV mpaka saa 7 za usiku. Hapana, kwa sababu kesho haendi shule, lazima alale mapema mtoto vile vile. Lakini jambo la nne, mpe nafasi. Hapo namtaja mamangu, hapa nampa status. Sikilizeni jambo hili, sawa eh? Mpe nafasi mtoto wako ya kuonesha kipaji chake, mpe nafasi ya kuonesha talanta yake. Mfuatilie mtoto wako. Huyu mtoto wangu akiwaona watu fulani, watu gani, anakuwa anahamanika nao. Utamkuta mtoto mdogo akiwaona maustadhi naye anaanza kutoa hutuba kama wao, akiwaona wasomaji kama kina Sheikh Hassan Shah, naye mtoto unaona ana ghani ghani. Mfuatilie kidogo, muendeleze. Tunazika vipaji vingi sana. Mimi zamani nilikuwa napenda sana magari. Yule pale mamangu yule, tumeenda Lushoto, yale magari yale makosta, nalilia nataka nipewe niondoke nalo lile kosta lile, sio kupanda, nataka nipewe. Siku moja akachekwa, katoka Lushoto, inaonekana kanga yake imevimba, kila mmoja mwisho uinue mwisho, umebeba nini wewe? Kutizama, maskini kapita huko alikopita, kaokota lile gari la kuendesha ile, akalificha, analiletea kwa sababu presha yangu magari tu magari tu. Wallahi wa billahi wa tallah, mimi nakwenda Dar es Salaam kabla ya haya mambo ya kulingania, yani mimi ni mtu wa magari, na ukijua nina mzuka wa magari yale pale yale, chanzo ni lile la kule penye nia. Salamu alaikum warahmatullahi.